Hadi 13 wameanzisha kampeni ya kulinda mazingira kwa kutumia mpira wa miguu katika eneo la Malindi katika kaunti ya Kilifi. Kulingana na mtaalamu wa mazingira Jada Neema, kutumia soka kunavutia vijana wengi huku wengi wao wakionyesha ari ya kulinda mazingira. Ruth Anyango ambaye pia ni mtaalamu wa mazingira amesema kuwa juhudi za kutumia michezo kuhamasisha kuhusu mazingira zinaonekana kuzaa matunda. Kocha wao Rashid Shedu ameunga mkono hatua hii akisema kwamba inawapa vijana nafasi ya kuonyesha vipaji vyao huku wakiweza kulinda mazingira kwa wakati huo huo.
I am an environmentalist and climate activist. I'm also the founder of Little Impactors for Environment and the chairperson of Clean Up Kenya Children's Council. And so today we are here to educate people about waste segregation. And we first started this with a cleanup, and we also taught them about waste segregation, how it helps the surroundings. And we also took kids from different schools, different areas here in Malindi. And so we just came together to clean the environment.
Today we had a cleanup early in the morning, and then after that we had sports. And during the sports, we also had a section where we were training kids, the kids who are playing football, on how to segregate waste, since now that is what waste segregation from home has been passed. The bill has been passed. So we decided to use soccer because soccer is loved by a lot of teens, a lot of people, a lot of kids, to bring them all together.
So unaweza angalia hii program vile imeleta watoto wengi ambao wote saizi wangekuwa wameketi mtaani, hakuna kitu wamefanya. Naona ile education ile wanapewa juu ya usafi, mazingira, vitu kama hizo, environmental things, sinaona inawasaidia sana because hao ndio future yetu ya kesho. So tunaanza kuwapatia responsibility.
Na kwenye